Mhm.
Niozeshe.
Mhm.
Mimi bwana, na ule unga navuta, unga unazidi kuharibika na mguuni
Mm. Leo goli.
huku.
Ah, leo kidonda kile.
Ile ogo nimekaa nalo, nikaona bwana linaniwasha sana, nikalikata, nikalitoa mkono kwa upo upo tu.
Aha. Mm.
Sasa nimekaa nimekaa, sio nataka kunipiga risasi ya moyo, kanikosa, ndo kanipiga huku nimetokea huku.
Mm. Mm.
Nimekaa nimekaa. Sasa yule baba vile mimi analinda tu, lakini yule baba vile na yule mani wanajua huyu akipona huyu hapa shughuli utaiona.
Mm. Mm. Mm.
Wewe kwa mpole
Mm. Ukitoka moto bachu.
huyu, mbona hapa tutakula hapa, tutakula manufaa hapa.
Mm.
Sisi tunamjua huyu akubali huyu, ngoja atapona tu.
Mm.
Baba vile anaambia watu huyu pale mimi langu naitumia kile langu baba inarudi, subiri tu apone huyu.
Mm.
Naona nimekwenda mkono mimi ukapona. Sasa mguu unanisumbua kutokana na nini? Navaa suruali na unga unga huu, kidonda hichi kimezidi kuwa kikubwa.
Unga unga. Mm.
Umeona? Baba mimi pia anaambia sikiliza, Chinjaji, mimi nakutoka hospitali naenda kuchoma sindano ya kuposha kidonda, sijui kuna zile sindano za kuposha kidonda.
Kidonda. Mm.
Akanichukua akanipeleka, akaenda kuchoma sindano kama 150 tunaenda akachoma kuchoma kidonda kweli, naona na dokta akasema usivae suruali kana vibukta bukta, nikana kana vibukta. Sasa kama wiki mbili kidonda kikanyauka kile, umeona, tuseme mwezi mzima nimekaa fresh tu, kidonda kile kikapona. We
Ilivyopona.
nilipona sasa, mimi si mteja sasa, naona wewe mimi kila siku ununulie unga unipe mimi, unilishe unilishe,
Mm. Mm. Nakaa kwako.
nakaa kwako, hii inakuwa vipi? Sio hata unga wenyewe anonipa sio ule kama nautaka mimi, nautaka mimi.
Mm.
Unajua unga unanunuliwa different na unga unaununua mwenyewe, na wewe bwana wewe utanunulia mimi unga ndio, lakini utanunulia viketi vitano kwa siku, wakati mimi kwa siku nataka kula gramu bwana au hivi au gramu mbili, ushanielewa?
Mm. Mm. Nanunua ile quantity yani. Mm. Mm. Mm.
Sema mimi siwezi kusema kutokana sina hela au vipi bwana, ule ule unaonipa ule mimi nashukuru tu, au unasemaje bwana?
Mm. Mm.
Lakini sio siliziki.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa pale Cape Town watoto wa pale ujanja wao mwingi, watoto wengi wa pale wa huku
Ya kibongo bongo yani.
watoto kibongo bongo, watoto wa huku Tandika huku ujanja wao wachukua finga hizi kutia vidole, kuchukua viwaleti vile simu nini.
Tandika. Mm.
Mimi ujanja ule siwezi, alafu mimi naona wizi uoga.
Mm. Mm.
Mimi nataka kama tukuingilie tuchukue kama hizo simu nyingi, umeona, tuingie dukani kwa simu mshindo mshindo, ndio mimi ninavyotaka mimi.
Mm. Mm. Yaani mshindo mshindo. Ukikaa nyumbani unapiga mitoroji yako tu basi mwisho atafuta tena hela.
Unatumia wiki mbili wiki, ushaona bwana, unafanya chochote cha maana yani, umeona.
Mm. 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 Mhm.
Mimi sasa
Mm.
nikakaa, kuna mtoto mmoja kuitwa Njepi, huyo naye ajui hayo mambo,
Mm. Mm. Mhm. Endelea.
ajui hayo mambo ya nani,
Mm.
mambo ya finga finga, naye kawa mnyonge mnyonge tu pale, ushanielewa bwana.
Mm. Mhm. Nakuelewa vizuri.
Na mtoto mwingine Salumu, mimi nikamuuliza Salumu, wewe kwa wazungu pajui?
Mm. Mm. Mm.
Ah, mimi napajua kwa wazungu.
Mm.
Ambia sasa sikiliza, twende kwa wazungu,
Mm.
twende kwanza milimani kwa wazungu kunipeleke.
Mm.
Tukaenda kuzunguka, siku ya kwanza tukarudi na laptop kama hivi, lakini mapango hapo ndio tushaanza kuyajua jua sasa.
Mm. Mm.
Nishazunguka nishaangalia mapango. Ile laptop tulichukua ndani ya gari, nilipiga skadi.
Mm.
Kutokana mimi bwana nilipokuwa Yankees nilikuwa kibaka sana, kusema ukweli, nilikuwa mtundu sana.
Mm. Mm.
Afu unga ndo mama yangu umezidi kuniletea, yani sijui nikwambie nini yani.
Mm.
Unga ndo kwanza umezidi Ya balaa, experience kubwa ya wizi. Unajua unga kitu kingine, unga ujue kitu kingine sana, alafu uogopi
Experience yani. Mm.
unga.
Mm.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Tukarudi na laptop.
Mm.
Ile laptop ile mimi nikampelekea Baba Gili.
Mm. Mm.
Bwana shika laptop, umekuwa na mabwana.
Mm.
Ile laptop Baba Gili akatugia sisi bei gani? Shilingi 2000.
Mm.
Nikamwambia ndugu zangu, hii shilingi 2000. Mmoja sio mteja, mmoja mteja.
Mm.
Yule sio mteja, tukampa 500.
Mm.
Bwana chukua 500 hiyo yako. Sisi hapa tunachukua cha 10 buku hii, tunachukua cha 5 buku, maana gramu moja ni 200.
Mm.
Tunachukua gramu 5 buku, alafu buku nyingine hii huyu anachukua 200, mimi 200, hii na shilingi 100. Tunachukua masigara sigara nini nini, na tunanunua na chakula tunakula, na mwenyewe unakula, unasemaje? Hapo ndugu zangu.
Mm.
Na maana sasa akapata yeye.
Mm.
Unaona bwana, sisi tukachukua vile vitu tukashuka chini kule tukapika pika nini nini, siku tunapona, yeye tena ndo anapika pika.
Mm.
Huyo bwana lingi yake 200, mimi na lingi yangu 200, tunasaga saga saga unga wetu pale, tumegawana gramu mbili gramu mbili, na ile moja tumegawana nusu nusu, tunapona sasa.
Mm.
Pona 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 pona. Kesho yake sasa tumeweza kupona, tumekula, tumelala.
Mm.
Kesho yake sasa kule kwa wazungu inabidi uendelee alfajiri,
Mm.
unaelewa?
Mm.
Kwenda kule alfajiri, kabla tujafika kule tukakamatwa na masecurity,
Mm. Mm.
tukarudishwa chini.
Mm.
Kule mnafuata nini sasa?
Mm.
Mimi nikaambia wale, sikilizeni, kule kwa wazungu kule sisi tunakwenda usiku, alafu tukienda usiku kule tunajificha katika jumba lolote bovu,
Mm. Mm. Mm.
tunajificha jumba lolote bovu, alafu ile jumba bovu tukishalificha, ukikutwa asubuhi
Yote bovu. Mm.
saa mbili mbili au saa 3 sisi ndio tunatoka.
Mm.
Saa 2 watoto washaenda makazini, sisi ndio tunaenda tunawaibia.
Mm. Mm.
Poa poa. Haya, kaenda kwenda kuiba mbwa sasa wanatusumbua,
Mm.
ushaona, nenda sehemu nyingine tukaiba, ushaelewa.
Mm.
Tumechukua pisipisi zile na laptop mbili hizi ni kamera, tukarudi na baskeli, kila mtu yake ni baskeli la kisasa ile.
Mm. Mm.
Hawa tukashuka tukauzauza vile vitu tukapata randi 8,000.
Mm.
Randi 8,000 mimi nikaambia sikilizeni, hii randi 8,000 tugawaneni randi 2,000 2,000, inabaki randi 2,000. Tunaenda kununua expel buku
Kwa ajili ya mbwa.
kwa ajili ya mbwa.
Mm.
Muone tunakwenda tunakimbizwa na mbwa.
Mm.
Hivi mbwa atatunata.
Mm.
Majibwa yenyewe makubwa, hiyo majibwa ya wazungu makubwa, watatuumiza.
Mm.
Fahamu Basi tufanyeni hivyo.
Mm.
Kwa hiyo tukachukua expel yetu sasa.
Mm.
Hapo sasa ndo kaskazi.
Mm.
Kwa tunakuja sasa wazungu ujue wao nyumba zao wanaamini nini?
Mm.
Kuna wale chubu na wengine nani wale chata yao kobra, lakini mpaka alamu zilie, unaelewa?
Mm. Mm.
Na zikilia alamu wanakuja mbele, wanaangalia nyumba ilipovunjwa wapi, kumbe sisi tumeruka tu sehemu.
Mm.
Kwa hiyo wanatia barua mbele, wanaondoka.
Naondoka.
Wakapo sisi tukawa tukija tukipanda juu ya ukuta, mbwa akija Yesu nampiga expel group. Ukimpiga ile expel mbwa anakunya, anakojoa, Anatapa tapa, anaingia mwenye katika banda lake. Na ukifika tena wewe ukimfuata katika ile banda analia ile abwaki tena, unamfungia.
Mm.
Shamfungia tena unaenda kuharibu. Kuna vile vijibwa vidogodogo vile vile vimanyoa vipombo vile ndio vipigiki expel.
Mm. Vipompi vile. Mm. Kwa nini?
Vile si vina manyoa mpaka humu.
Mm.
Kwa hiyo ukipiga expel yako kinafanya hivi tu. Ukimaliza kinafanya kinaanza tena. Sema sasa kile ndio hakiwezi kukung'ata.
Eh, kile kinatishia tu, lakini vikali vile.
Kile kinatishia vikali, alafu kinakuletea vurugu.
Mm. Mm.
Vile sasa ndio inatuzingua zingua. So hiyo ukimpiga expel yule ndio kwanza anafanya hivi. Alafu utasema anaanza tena.
Mpya.
Yule. So yule ana manyoa ukimpiga inaishia katika.
Mhm. Aha.
Sasa tunachukua tunafanya mambo yetu. Tunachukua tunafanya mambo yetu. Lakini mimi sasa nikawa nikichukua vile vitu namletea baba vile.
Mm. Mm. Si anajua alikulisha vizuri. Mm.
Kalisha vizuri afu yeye ana wateja wengi.
Mm.
Kwa hiyo mimi napendelea kwanza tukichukua ile ndani, napenda mimi kuingia mimi ndani.
Mm. Mm.
Nikishaingia ndani mimi na pointi na zile saa za dhahabu sijui nini naficha.
Mm. Una pointi. Mm.
Cheni zile naficha. Ushanielewa?
Mm.
Ndio napigilia nikikuta viela euro sijui nini napigilia. Lakini lazima nizitoe laptop pisi mziki ule lazima nitoe vitu hivyo lazima uvikute kwa mzungu. Moving camera nini nini au kamera ule mdigito mkubwa ule unatia ndani ya mbegi unamtolea.
Mm. Mm.
Unachukua midundo yenyewe unatolea.
Mm. Mm.
Ushanielewa?
Mm.
Alafu ukishatolea unachukua na baskeli hizi mbili, baskeli za maana zile.
Mm. Mbili. Eh. Mm.
Ni baskeli yao ile inauzwa randi 30,000, randi 20, 20,000.
Mm.
Unachukua. Kwa hiyo zile mkichukua si mko kule milimani, kushuka faster tu mko top deck.
Mm. Mm.
Yule baba vile pale ana ofisi yake. Kwa hiyo sisi tukishuka tu kwake yeye.
Mm.
Tukifika mimi nampa lile begi. Ile begi la miziki laptop sijui nini nampa hilo. Fanya sasa naye nikishampa huyu anatoka baruti. Na baskeli moja kwake. Analipeleka na ile fuko lile naenda kubeba. Sisi pale tunauza ile midundo kwanza.
Mm.
Ushanielewa?
Mm.
Yote. Na tunauza na zile baskeli.
Mm.
Tunapewa randi 5,000 5,000. Kwa hiyo pale hatukosi sisi kama shilingi 12,000 hivi hatukosi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Vile vitu vile tunauza kwa taratibu.
Taratibu.
Sio vile vitu vikubwa.
Mm.
Ushanielewa bwana?
Mm.
Kwa hiyo tukishauza pale tunachukua unga, tunachukua na chakula. Chukua bange, chukua lizila, kila kitu, tunashuka chini kule.
Naenda kupemesa.
Tunaenda kuvuta.
Mm.
Ushaona?
Mm.
Tunavuta unga wetu
Mm.
Tunavuta unga mpaka tunajisikia.
Mm.
Alafu yule baba yule pale, si anajua laptop unauza bei gani?
Mm. Mm.
Bwana hiyo Sony hiyo bwana.